Pedro anakosea kila siku. Kuna wakati anafanya makosa, si kwa sababu yeye kafanya makosa, ni kweli anataka kumtoa mchezaji ambao ukiangalia ni kweli amechoka.
Ndinga anapatia.
Lakini akigeuka nyuma, huyo mtu ambaye anakuja kutoa kitu kama kile tofauti. Kwa mfano mechi ile ya dabi, ni ukweli Pacome hakuwa na mechi nzuri. Mwalimu anahitaji kupumzisha kwa ajili ya kusave mechi ile, lakini wakati huo huo anapiga mahesabu, ana mechi nyingine ya ligi, huyu mtu inabidi atumike. Kwenye benchi una Edmund John. Ndio machaguo hayo. Kweli Edmund kaingia akatoa penalti. Pale utamlaumu vipi mwalimu?
Aha, Shadrack Boka.
Na Eric Mwijage.
Boka alipigwa tobo la maana na penalty.
Boka kapigwa na nani jana?
Eric Mwijage.
Na Eric Mwijage.
Bonge la tobo kapigwa penalty, na ukigandisha ukaangalia vizuri Azam TV unaona ile tobo na yani na penalty ambayo amenyimwa. Natamani sana Yanga wafanye kwa hilo tukio.
Kwa lile tobo ambalo ama the way alivyogaragazwa Rushine De Reuck na Allan Okello waliipeleka kule na wakanunua lile tukio.
Yaani hivi hoja yangu ipo hivi. Wakanunua lile tukio.
Na hili tukio pia walifanyia vile vile.
Tunataka na hili tobo vile vile walichukue lile tobo, wachukue lile tukio zima, walipeleke Jangwani, waliwekee sherehe, tangaze dau tununue.
Tangaze dao.
Sio wao tutanunua sisi Simba. Yaani wao tutatangaze dau. Sisi wana Simba tutanunua. Tutaingia gharama tena, watuwekee kila tobo video moja uze 200,000. Sisi tutanunua. Tutahamasishana wana Simba tukanunua lile tukio. Wao wazoa shughuli wa kuchukua matukio, wachukue tukio kama lilivyo wakaliweke pale. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo kumbe mlikereka sana Allan Okello alivyomgaragaza nani Rushine.
Sisi unajua kuna kauli nasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ile kauli ni ya Kiswahili, lakini ina maana kubwa tunaona hapa. Yanga alitumia nguvu kubwa sana kuitrendisha ile chenga. Lakini huwezi amini kitu kinachotrend mpaka sasa hivi ni goli la Chama, kwamba sisi hatujalitrendisha.
La Chama. Kwa hiyo alikuwa anaua soya ya Chama.
Yaani wao kwa wanaua sio goli la Chama, lakini uko uliokuwepo sasa hivi dunia izungumzi mechi kwamba Simba au Yanga nani kafunga mwenzake. Kinachozungumzwa kwamba Chama kafunga goli la dunia, ambayo watathmini wataalamu wa kimpira duniani, sio Tanzania. FIFA kuna wataalamu wa kimpira ambao wanatumia zile vipimo vya kidunia. Wamechunguza, wamerudi nyuma, wamefuatilia toka mpira uanze duniani. Haikuwahi kutokea goli design lile. Duniani haijawahi kutokea goli design lile.
Mandala.
Nisikilize.
Unasali unaswali.
Dunia imechunguza na ndio uona duniani wajinga kulichukua lile goli. Wewe nitajie wewe, nataka mnitajie leo.
Ajibu sali wafunga juzi tu watu hapa kati kwa Yanga.
Nataka unitajie wewe tukio gani la ligi kuu Tanzania au toka tuanze mpira Tanzania, tukio gani ushai kuliona linazungumziwa duniani? Lile goli la Chama imesababisha sasa hivi uwanja wa Meja Isamuhyo ndio wewe uwanja wa thamani.
Kwani nani unazungumzia ligi kuu peke yake?
Na
Maana Pape Ousmane Sakho kwenye michuano ya CAF pia alifunga.
Sakho alifunga goli.
Assist ilikuwa ya Shomari Kapombe.
Utofauti sasa wa Sakho na ili goli.
Ile ilikuwa CAF.
Ile ilikuwa goli la kafu na limezungumzwa kikafu na kapewa tuzo. Hili goli linazungumzwa dunia.
Lakini hiyo sasa hivi.
Hivi unaelewa vizuri? Tunapongelea CNN dunia, sio Tanzania.
Kwa hiyo Yanga ndo wanafifisha.
Ulaya. Umeelewa vizuri? Yanga anafifisha, huwezi kukififisha kitu ambacho tayari kishapata improve. FIFA sasa hivi inajadili. Top wameleka goli kujilichunguza lile goli.
Okay, share mashabiki bwana Kipengere of course. Shabiki wa Simba Sports Club Mandala hapa anaamini kabisa kwamba tobo la jana ambalo Eric Mwijage alimpiga Shadrack Boka
Tulinunue sisi.
linapaswa kwenda mitandaoni kama walivyolipandisha lile ambalo lilimhusu Allan Okello anamgaragaza nani?
Sisi tulinunua.
Rushine De Reuck.
Yaani sisi tulinunua sisi kwa gharama zetu.
Maana limenunuliwa kwa pesa kubwa sana lile tukio. Kwa hiyo Simba mnataka na nyinyi mnunue hili.
Sasa sisi tutaka tulinunue sisi. Wauze wao, sisi tunanunua. Yaani wao wauze, sisi tunanunua. Kazi yetu sisi ni kununua. Kwa sababu ni matukio.
Kweli Yanga atajuta kutokufika.
Bwana, Yanga wameshinda hii game. Lakini kushinda kwao kumekuja na taarifa ya kumfuta kazi kocha Pedro.
Kwenye hiyo tathmini ambayo ameifanya ya mwenendo haihusiani na takwimu.
Yes.
Kwa sababu takwimu obviously lazima tu waliomfukuza wataonekana wamefanya kazi ya hovyo. Kwenye hiyo sasa mtindo wa kucheza ambao umekuwa umeizungumzia mwanzoni pale wakamuongezea msaidizi, lakini hata saizi pia inasemekana ni hivyo.
Kwamba shida ni ile.
Sasa kwenye hiyo shida
Basi mimi nikupe takwimu. Baada ya tathmini ya Machi 21, 20 ngapi, 23.
Ndio.
Yanga mechi yao ya mwisho ilikuwa tarehe 21 mwezi Machi dhidi ya Mtibwa. Unakumbuka?
Ismail Aidan Mhesa.
Mhesa 1-1 ile game.
Kona goli.
Kikao kilikuwa tarehe 23. Baada ya tathmini ile, michezo iliyofuata baada ya nini ya tathmini, Yanga amecheza mechi 9.
Ndio.
Katika mechi 9
Ndio.
Yanga akashinda michezo 7, Amedraw mchezo mmoja 2-2 dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba.
Kapoteza mchezo mmoja pia dhidi ya Simba ambao ni kombe la Muungano.
Ya Simba.
Katika michezo hiyo 9, Yanga akafunga magoli 22 na ame concede magoli 4. Ameshinda 3-0 dhidi ya Prisons, kampiga Pamba 3-0, kampiga TMA kwenye kombe la FA goli 1-0, kampiga Mbeya City goli 6-0.
3-0.
Kombe la Muungano kashinda 4-0 dhidi ya Mwembe Makumbi, kampiga Azam 2-1, kapigwa na Simba kwenye 120 goli 1-0.
Kapiga Azam kwa ushawishi tena
Ndio mechi moja pekee ambayo ikapoteza.
ambayo kaipoteza.
Kuna mechi za ligi, kampiga KMC goli 1-0. Kuna mechi ya ligi kuu 2-2 dhidi ya Simba. Tangu wamefanya tathmini mpaka hapa,
Ukiangalia takwimu pia
amepanda, ameshuka,
mwalimu anaonekana anafanya vizuri.
anafanya vizuri.
Kwa hoja ya kwamba huu mwalimu anafanya vibaya haiwezi ku make sense. Ambacho kimetokea hivi sasa kwenye hiyo mtindo wa kucheza, ukiangalia Yanga imekuwa na vipindi tofauti. Yes, kuna muda wanacheza mpira wa haraka, lakini pia kuna muda wanatembea kwa hizo pasi fupi fupi ambazo wao ndo wanaamini ndo falsafa yao. Falsafa ambayo inawezekana hivi sasa wameizoea kwa sababu kuna walimu katikati waliopitisha hicho kipindi, kuanzia kwa Nabi, Gugamondi mpaka na wengineo.
Yes.
Kwa hiyo imefika wakati wanaamini kitu chao, lakini kitu ambacho kihistoria kizingatia, sidhani kama Yanga ndio kwa mpira wao, ila kwa sababu kuna walimu katikati walipita wakahamia huko. Ni sawa, lakini kila falsafa inategemea vitu vingi sana. Yaani falsafa ya kiuchezaji inategemea vitu vingi sana. Mwalimu unayemleta ana uwezo au anaamini katika hicho. Lakini cha pili, rasilimali watu, kwa maana wachezaji ambao uko nao. Mwalimu afanye miujiza. Hivi vyote vikikutana katikati ndipo kitatokea hicho kitu ambacho wewe unakitaka. Kwenye issue ya mwalimu Pedro Gonçalves, mimi binafsi naamini ni lilikuwa chaguo sahihi. Na haya inawezekana sio maoni, kaa ni fact, kwa sababu Pedro tangu yupo Angola, kwenye timu za vijana za Angola mpaka timu ya taifa ya Angola, falsafa ya kiuchezaji ni timu ambazo kuanzia timu za vijana mpaka timu za wakubwa. Ukiangalia soka la Angola, wote wanacheza aina moja ya mpira. Tamiliki mpira, pasi fupi fupi, ndo namna hiyo wanavyocheza. Kwa hiyo kumleta Pedro kwangu mimi ilikuwa ni sawa. Kwa nini sasa alivyokuja Yanga kumekuwa na mabadiliko? Kuna muda timu inacheza hivi, kuna muda timu inacheza vile. Kuna sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni baadhi ya wachezaji kushuka viwango. Hawatoi kila kitu kila siku kiwango kile kile.
Ambapo hata wenyewe pia walikiri.
Walikiri kwenye hiyo barua. Kwa nini?
Maxi, barua yenyewe of course
Kwa nini wanacheza hivyo? Sababu kubwa ni uchovu. Uchovu ambao sio wa msimu mmoja, ni mfululizo. Max alisema kwamba utofauti wake yeye saizi na nyuma ni uchovu. Maana yake kama huyu mtu ana uchovu, hawezi akakupa kiwango kile kile kwenye kila mechi. Tegemea tu kuna baadhi ya michezo chini ya kiwango, kuna baadhi ya mechi itakuwa sawa. Pacome ni star man wa Yanga misimu kama miwili. Lakini Pacome kuna mechi nyingi kajadiliwa tofauti. Pacome, yani, wanamuonea tu aibu, wanamsema kwa pembeni, lakini wana siku wenyewe wanaona hapa kitu hakipo sawa. Max alikuwa kwenye discussion katikati hapa kwamba mambo yaendi. Sasa Max, Pacome na wengineo hao ni msingi wa timu. Zaidi ya misimu miwili, wengine mitatu, wengine minne wapo kwenye timu. Wakati hawa wanapitia hayo, unategemea kabisa maingizo mapya yaje yasaidie dirisha kubwa na dirisha dogo. Twende kikosi cha Yanga, dirisha kubwa na dirisha dogo, wanaofanya vizuri wangapi?
almost ni mmoja
Dirisha kubwa walikuja wakafyekwa, Dumbia asiyekuwa, kina Lasni Koma, zimegoma kina Boyeri. Wameingia dirisha dogo akina Buba, anaonekana Okelo peke yake ndio ambaye anafanya vizuri.
katika listi ya wachezaji karibu 13.
Madirisha yote mawili.
Yote mawili.
Sasa kwenye mazingira kama hayo, huyu mwalimu anataka afanye kitu gani cha ajabu? Kuna hoja ya kumanage mchezo. Kuna issue ya kumanage mchezo. Hakuna kocha ambaye kila mechi anafanikiwa kumanage mchezo. Lazima tu kuna, yani huwa inatokea kila mwalimu, hata awe Pep awe nani. Kuna mechi ukiangalia unaona hii timu ilifunga kwa sababu mwalimu alifanya sababu mbovu. Yani baada ya kufanya hesabu au majukumu yalibadilika kwa mchezaji, timu ndio ikaanza kuelemea. Mwalimu yoyote ulimwenguni hiyo kipo. Pedro anakosea kila siku.
Mbinu kanapatia.
Kuna wakati anafanya makosa, si kwa sababu yeye kafanya makosa, ni kweli anataka kumtoa mchezaji ambaye ukiangalia ni kweli amechoka. Lakini akigeuka nyuma, huyo mtu ambaye anakuja kutoa kitu kama kile tofauti. Kwa mfano mechi ile ya dabi, ni ukweli Pacome hakuwa na mechi nzuri.
Mwalimu anahitaji kupumzisha kwa ajili ya kusave mechi ile, lakini wakati huo huo anapiga mahesabu, ana mechi nyingine ya ligi, huyu mtu inabidi atumike. Kwenye benchi una Edmund John. Ndio machaguo hayo. Kweli Edmund kaingia akatoa penalti. Pale utamlaumu vipi mwalimu? Kwa hiyo kwa mazingira ya Yanga jinsi yalivyo, mimi naamini Pedro amefanya kazi na mazingira fulani hivi ambayo hayakuwa rafiki sana, lakini amefanya kazi kubwa sana ambayo malipo hakutakiwa kwa haya.
Lakini hauoni kama yeye ni tatizo.